Unakuta mume anashtakiwa mdogo wake au kaka yake kwamba hapa nyumbani 1 2 3 mdogo wako, 1 2 3 kakako. Waume zetu wanakuwa wapo juu juu kama moto wa makuti.
Damu nzito.
Hata kama mi pia ni mtoto wa watu, yaani juu juu kama moto wa makuti, wanashindwa kuchanganya maji pamoja na mafuta, japokuwa vikichanganyika kila kitu kinaonekana, mafuta haya maji haya, wanashindwa kutenganisha mafuta ya kwapi maji ya kwapi. Umeletewa tatizo na mke wako, mdogo wako nikamwagiza dukani 1 2 3, mdogo wako ananijeuria, kaa chini, kaa na mdogo wako, ongea naye. Mdogo wako akikujibu, mchukue mkeo, kanijibu 1 2 3. Na waita wote, mdogo wangu njoo, mke wangu njoo, tukae chini tuelewane. Muda mwingine hawa ndugu ndo wanachangia ndoa zetu kufa, ndugu ndo wanachangia ndoa zetu kuteketea.
Amani inakosekana kwenye ndoa.
Amani inakosekana kwa sababu ya mashemeji, mawifi. Na kuna msemo unasema ndugu wa mume siku zote wanakuaga wana magubu.
Na hakuna kitu kibaya Zahra, kwa kuongezea labda, hakuna kitu kibaya kama shemeji wa kiume. Asha, unajua muda mwingine maneno na wifi tulishazoea, yani hata mume anakuwa anajua kwamba mawifi, yani mawifi hata wakipatana siku mbili lazima kuna siku vitagongana.
Kawaida.
Ila mashemeji wa kiume wakikuanzia gubu, ndugu yangu umekwisha. Kwa sababu ile gubu lao haujui mwisho wake lini, hujui utacheka nao lini. Hiyo ndo shida yao. Maana tunachojua shemeji wa kiume, yani akiwa na shemeji yake hivi vinaiva, ila ukute shemeji kichomi kakuanzishia vurugu na ndoa yako, ndugu. Sali.